Ishi.
Noma.
Utafika muda itakuwa mtihani kuweza kuingia akaunti yako mwenyewe, unaichungulia namna hii, unaona inakuwaje hapa? Ndio vitu kama hivyo unavyosema ya.
Hatari kwa sababu watoto wanakuwa.
Sawa, Tony 16 tunabidi tuzungumze naye sasa hivi, atuambie yuko wapi, nini kinaendelea.
Namuona mjomba hapo.
Ili tupate kujua nini kinaendelea, na haya ni maandalizi kuelekea tarehe 10 ya mwezi wa 7. Crown Media wanakuletea ile miaka 30 ya Bongo Flava. Tony tupo naye na inabidi tuzungumze naye sasa hivi atuambie nini kinaendelea hapo. Miziki inapigwa, mazoezi yanafanyika au ni aje ni aje? Sisi tunataka kuona bwana live music.
Oh yeah, true.
Muziki wa zamani wa Bongo Flava ukipigwa kwenye band inakuwaje? Na nilifuatilia pia juzi, timu ilijikusanya na kwenda kumpa pole mzee Fela bwana pale nyumbani kwake, kwamba bwana mzee, ilikuwa jana kuelekea huko kwenye hiyo safari, kwa maana huwezi kuizungumza Bongo Flava pia ukaacha jina la Said Fella.
Yeah, jana ilikuwa jamani. Yeah, noma kabisa. Ilikuwa noma, hata watu ambao waliona zile picha mitandaoni walifurahi sana. Kwa sababu kwanza kulikuwa kuna story nyingi kuhusiana na ndugu yetu Mheshimiwa Fella. Unajua, so kuona kama wasanii wameweza kuorganize kwa pamoja na MADEE akiwa kama mratibu, wakafika wakapiga story, lakini pia wakashare moments na nini, inapendeza, inaonyesha kwamba now we are together.
Oh yeah.
Kuna kwenye safari ya miaka 30 sio imepita tu kwa heri, kuna mitikasi, mabonde, vitu, watu na nini, mpaka kuweza kufika hatua leo tunaisema miaka 30. Kwa hiyo inawezekana tunatengeneza upendo ikawe nature ya kutuonesha kwamba je, tutaweza kuwa na miaka 30 mingine kutokea hapa?
Si ndio? Haya, Tony 16, Tony, kama unatusikia utueleze bwana uko wapi, nini kinaendelea hapo?
Miziki ya miziki.
Tony 16 unatupata baba? Mbona simsikii bwana Tony bwana?
Nishamuona mjomba yuko pale, miziki ya miziki.
Mfanyeni mnavyofanyaga tumsikie Tony bwana. Mfanyeni mnavyofanya Tony asikike.
Hebu wafanye wanavyofanya hapo, kwa sababu hapa ni
Ah, sawa. Nishakupata.
greatest wamenizunguka hapa.
Ah, nimekupata na kusikia kakaangu. Nieleze uko wapi na nini kinaendelea hapo ulipo sasa hivi.
Umenipata? Nakwambia mimi hapa kwenye go down tunafanya mazoezi 30 Bongo Flava, na hapa nyuma hapa hii background unaoisikia sasa hivi ni Prince Dully Sykes Brother Man, anaonesha kidogo mambo yake, anaonesha kidogo mbwembwe za pale, anaonesha namna gani amebarikiwa, sio tu kwenye kuimba, ana uwezo pia wa kupiga instrument. No, sikia banana, hebu.
Nyambizi nakupenda japo mkubwa, maumivu nayopata kwako Dully Sykes ni makubwa. Tondoke
Oya, oya, piga ile nani ule unamtafuta.
ili ni uwe sababu yako wewe. Niko radhi poteza chochote, niko radhi kufanya lolote, siko radhi kukupoteza wewe.
Bwana, hii ni maandalizi ya 30 ya Bongo Flava. Prince Dully Sykes Brother Man yuko hapa, Banana Zorro yuko hapa, MADEE Ali yuko hapa.
Yeah.
Banana, wakati Dully unasemaje MADEE?
Nimerequest wimbo mmoja kwa Dully hapa.
Waangalie wa Tanzania kule.
Nimerequest oh, wimbo nimerequest.
Bana, tupo live kule.
Napenda sana.
Tupo live.
Ndio.
Sikujua haya. Kwa hiyo hapa
Kwa una request wimbo gani MADEE?
Utausikia.
someone took my wife. Someone took my wife. I don't know his name, but I saw him with my wife around the corner. Someone took my wife. Someone took my wife. I don't know his name, but I saw him with my wife around the corner. The man was black. The man was tall. I suspect my friend Tudo, 'cause my friend Tudo is very taller. I went to the police station. And police, they wanted money. I said, ain't got no money, Mr. Officer, I need my wife is back.
Somebody took my wife.
Bwana, hiyo ilikuwa ni special request kutoka kwa MADEE. Wewe unadhani kwa nini MADEE ame request somebody took your wife?
MADEE anajua ngoma zangu nyingi ambazo zingine sijazitoa. Kwa hiyo hizi ni kati ya ngoma zangu ambazo nimepiga siku nyingi sana, MADEE anazijua na anazipenda. Kwa hiyo amechagua hii kwa sababu anaipenda. Na mimi sijawahi kuoa wala si, ila na mwanangu anaitwa Tudo da.
Mrefu.
Ndio mambo yake. Ukileta ujinga anabeba.
Tudo usifanye hivyo bwana. 30 ya Bongo Flava, Banana Zorro, miziki ya miziki.
Yeah, my brother. Oh yeah.
Maandalizi ndo kama hivi tunaona ya mwaka wa mbele kabisa. Vitu fulani wanafanya wa sasa hivi wasanii na nyie ndo mnavifanya. Kwa yule ambaye anatazama sasa hivi na kusikiliza The Throne ya Crown Media, Banana Zorro amejipanga kiasi gani kuhakikisha ile 30 ya Bongo Flava ina maana siku ya show?
Kwanza cha kwanza ni heshima kubwa sana kuwepo katika hii concert kubwa kabisa ya kusherekea miaka 30 ya Bongo Flava. Na unajua ni kama juzi tu wakati tumeanza muziki na mpaka leo tumeweza kutambulika kwa mchango wetu katika muziki. Ni jambo kubwa sana. So it's going to be a really really cool concert. Yeah.
Umesema kama tumeanza juzi, kumbe mmeanza muda mrefu unajua. Kwa haraka haraka hivi, Mama Yangu inasherehekea birthday ya miaka mingapi hadi sasa hivi toka imekuwa released hadi leo hii?
Kwa sababu ilitoka mwaka 2002, kwa hiyo hii ni 2026. So nafikiri yes, 24 years. Yeah. Yeah, kwa hiyo katika industry tumekuwepo kwa muda mrefu. So kuna Anakudanganya ambayo ilitoka 98. So kwa hiyo tunazungumzia ni historia kwa kweli. Kwa hiyo na mpaka unaona mpaka tunaweza kushiriki katika ma events makubwa kama haya ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu yeah, we come way back from very very humble beginning.
From very humble beginning, I like that. Wazazi walianza kuona huu ni uhuni huu, ila baadaye Banana akawaletea Mama Yangu. Kila kama ukaanza kuwalainisha hivi. Leo hii unataka kufanya 30 ya Bongo Flava miongoni mwa wasanii walioweka Bongo Flava hapa. Nataka uongee na wakina mama, wazazi wote ambao mara ya kwanza hawakuamini kwenye hili, lakini mkawaaminisha, mkawaimbia, wanapenda. Wanatakiwa kufanya nini siku ya tarehe 10?
Waje kwa wingi na tiketi zishaanza kuuzwa tayari, kwa hiyo watu wanunue tiketi mapema, waje kwa wingi, wawahi mapema na show itakuwa katika wakati, kwa sababu wasanii ni wengi sana na program ni ndefu, kwa sababu ukichelewa utakosa baadhi ya vitu. Kwa hiyo cha msingi kuwahi, kufika kwa wakati, kula kadansia kutosha.
Ndio.
Oh yeah.
Peace Dully Sykes brother man. Bongo Flava hii hapa, Dully Sykes huyo hapa, miaka 30 ya Bongo Flava hii hapa. Una lipi la kujivunia kwanza kuwepo kwenye hii safari ya miaka yote 30 hadi leo hii upo hai?
Yaani nikiwa kama mwasisi alafu nisingekuwepo kwenye hii listi ya wachonga, kiukweli yani isingekuwa kitu, isingekuwa miaka 30 ya Bongo Flava. Yani ingebidi wavunje tu alafu waje wanitafute. Yeah.
Unasema wewe ni mwasisi, najua kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa nyuma yako vinakusupport ili hii Bongo Flava iwe leo hapa. Ukiachana na wasanii wenyewe, studio na producers, ni kundi lipi la watu, taasisi za aina ipi ambao ungependa kuwasherekea pia kwa sababu wana mchango mkubwa kwenye hii safari ya 30 ya Bongo Flava?
Kiukweli wapo, yani kiukweli wakina Joseph Kusaga, marehemu Ruge Mutahaba, bila kusahau Dati Mango, lakini pia Mengi, mzee wetu Mengi, marehemu Mengi, na nafikiri wale wa kwanza kabisa kuleta nani wakina Venture, wakina marehemu Stevie B, na wengineo wengi, wakina Abubakar Sadiq, yani kiukweli nina list ya watu wengi, wakina Bonnie Love, yani na nani maproducer kina P-Funk, kina Master J, yani nina list ya producers wengi, nina list ya presenters wengi, nina list ya nani, lakini mpaka nyinyi pia, kwa sababu katika safari ya Bongo Flava Mimi sikuiacha njiani, na nyinyi pia mlichangia mimi kufika hapa leo hii nilipokuwa.
Okay.
Kwa hiyo hata nyinyi pia mna mchango mkubwa sana, na nisingekubali kuto nyinyi kuwepo katika hii safari ya muziki wetu. Yes.
Na tuko hapa man, hiyo ndio maana ya hapa ni nyumbani Crown Media. Sisi tupo kila sehemu ambapo kuna alama na tunaenda kuiendeleza ile alama ili endelee kwa watu wengine wengi sana. So hapa vitu viko vingi kama unavyoona, the set man band iko hapa pale, naona raia kibao sana huko nje, wapo akina FDQ, naambiwa J Mo pia yupo njiani hapa anakuja. Banana Zorro, upo excited sana kuperform wimbo gani siku ya 30 ya Bongo Flava? Na kila mtu najua ana favorite yake hata kwenye ngoma zake mwenyewe.
Nipo excited kumuona Dully Sykes akiperform. Yes, ni ndugu yangu, rafiki yangu, tunakutana mara nyingi katika mambo mbalimbali, lakini sijamuona Dully Sykes akiperform pia muda mrefu. Damian Soul, kuona Reed Kubanda, yes, kuona East Coast Team, kuona TMK, yeah, so yeah, like ningependa kuwaona kwa pamoja. Yes.
Bana yeye anatamani kuwaona wasanii wake. Yaani kila star ana star wake. Yo, mi pia natamani kuwaona mastar wengi sana. So bado tuko hapa sisi go down, watu wanafanya mazoezi, wasanii wengi wanakuja. Kwa hiyo mimi nitaendelea connect na sasa hivi endelea kuisikiliza The Throne show namba 1 ya burudani 16 namba 2016. Mimi niko hapa nyuma ya kamera, niko na Maokoto Ambua Traveler Bang, tuko hapa, taendelea kuongezea exclusive, anakuja J Mo Watagwan.
Watagwan, Watagwan, au sio bana, live kutokea alipo Tony 16. Kama unavyosikia guitar zinalia, brothers wako na furaha.
Mazoezi muhimu.
Mazoezi muhimu. Kaka, kufanya mazoezi sasa tutawaua. Haya, ndugu yangu 16 namba kutokea hapo naambiwa Dully Sykes yuko kwa ajili ya kufanya mazoezi na bendi yake pia, na kuna baadhi ya wasanii wengine pia wamekwisha fika maeneo hayo. Tupate nafasi kidogo ya kusikiliza kile ambacho kinafanyika kutokea ukumbi wa mazoezi kuelekea miaka 30 ya Bongo Flava.
Thank you so much. Asanteni, asanteni sana. Shukrani jamani. Mimi nafikiri hapo tuweke mkono. Jumatatu mazoezi tena ama lini? Au wiki hii? Basi nikipenda wiki hii hapa nipate muda pia nifanye nao mazoezi. Kesho kutwa Jumatano inshallah. Okay, tuko pamoja Jumatano tena jamani. Program yetu tulivyoipanga iende vile kama tulivyopanga, nawaomba sana. Au vipi? Asanteni, shukrani.
Bwana Dully anaimba sana jamani, Dully anaimba sana. Dully ana sound kama nani?
Lady Madonna.
No, Dully tulikuwa hujue.
Nishamzoea mtoto.
Comments ziko nyingi sana. Oh, Dully sasa kama leo ndio hivi tarehe 30, I mean tarehe 10 itakuwaje hiyo 30 ya Bongo Flava?
Napenda kuambia watu jamani, sio tarehe 30, ni tarehe 10.
Tarehe 10, 30.
30 ni mafanikio ya Bongo Flava Tanzania.
Sasa kama unaimba hivi kwenye mazoezi itakuwaje kwenye show?
Mafanikio ya Bongo Flava Tanzania. Miaka 30 ya mafanikio ya Bongo Flava Tanzania.
Inshallah jamani, tutakutana Mlimani City. Kuna surprise za kutosha, surprise nyingi sana. Au vipi? Karibuni sana ndugu zetu. Karibuni.
Ujumbe mmoja kwa MADEE baada ya kukupangia playlist.
Client wangu, kwa hiyo lazima nifuate anachotaka yeye, mimi nafuatisha.
Lazima umfuate client.
Hata akiniambia nipande ngoma 30 basi nitaimba 30, nitafanya nini sasa kati yeye ndio bosi wangu.
Ndo client.
Yes.
Eh bwana, sisi tuko hapa bado. Nadhani Banana Zorro ndo anaingia sasa hivi. Sema sijajua kwa nini Banana Zorro amua kugeukia huku, hataki kuwaona Watanzania. Au unapenda kuona? Kwa nini unapenda kugeukia huku?
Tuweze kufanya communication.
Eh bwana, Banana mtamsamee, yeye amegeukia upande ule. Ila miziki sana na kila kitu mtakisikia, au vipi? Tuko hapa.
Alright, haya ni mazoezi ya yule ni Banana Zorro by the way. Ndo anachapa muda huu. Baadaye baadaye pia tutajiunga nao insha Allah. Sasa hivi tuna pay bill, ndugu zetu wa Smirnoff kama kawaida wako na sisi. Na mimi nakushauri endelea kubonyeza Smirnoff, kama ni Smirnoff Ice, kama ni Smirnoff Black, kama ni Pineapple Punch, kama ni Smirnoff Vodka 21 Kinyamwezi. Tarudi hapa baada ya muda usio mrefu kwa ajili ya kuja connect na dunia. Relax and
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.